Na masomo. Mpango huu ni kati ya strategy ya jambo hilo. Unaenda kushika hao vijana wengine walikuwa wamedondoka katika matatizo mbalimbali. Katika ajenda hii ndio maana niwaombe wadau wengine wa maendeleo. Najua tuna wadau wengi wa Camfed, DFID, tuna Blacks na wengine. Naomba tuchukue jambo hili kama jambo la kwetu sisi sote. Tuone kila mdau katika taifa hili mdau wa maendeleo. Leo hii kwa mfano mpango huu unaenda kuchukua vijana 10,000 peke yake. Kati ya vijana milioni 3.5. Tuna safari ndefu ya kwenda. Safari hii haiwezi kwenda serikali peke yake au UNICEF peke yake. Lazima tushikamane kwa pamoja. Niwaombe wadau wote kwa pamoja tushirikiane, kila mtu mmoja aweze kuangalia. Hata mwingine anaweza kusema mimi nachukua mkoa mmoja tu. Mwisho wa siku ni kwamba hii tuna scale up hii program, tunajikuta kwamba taifa zima, mikoa yote tumeshika na vijana wote wanaendelea kupata elimu. Tumepata wataalamu wazuri kama taifa, tujitafakari. Na mimi naomba sana nyinyi wataalamu, hasa nyinyi wataalamu, wakati mwingine vikwazo vinatokana na wataalamu. Kwa mfano niwaambie, niwape mfano mmoja. Kwa mfano ule mwongozo uliotoka, niliona nyinyi wataalamu tena mtafakari wote. Hata elimu hii mtu aendi chuo cha NATE eti mpaka awe na D4. Criteria imewekwa mpaka mtu awe na D4. Hawezi kwenda kupata maarifa mpaka awe na D4. Wataalamu mnatupeleka wapi? Maana yake nini? Mtu kama amemaliza form 4 akiwa na BB 3 hana uwezo wa kwenda chuo cha nini? Cha NATE. Are we serious? Mtu amepata A ya mathematics, amepata D ya physics, amepata D ya chemistry. Mtu huyu anazuiwa hata kwenda kusoma pharmacy kwa sababu hana D ngapi? 4. Japo ana A ya chemistry au physics. Mimi nawaunga mkono, hongereni sana na ongezeni juhudi. Lakini wekeni mipango vizuri jinsi gani hawa vijana wataendelea zaidi. Kwa hizo package mtazoweka, lakini mkae vizuri na wenzenu, kwa sababu mnaweza mkaweka mipango vizuri, alafu wengine sasa hivi wanapanga mipango ya kuwazuia hawa vijana wasiendelee kokote. Eti nasema taasisi ya wahenga, taasisi ya elimu ya watu wazima, ataendaje? Ataendelea? Naitwa wahenga nyinyi. Elimu hii. Kwa hiyo naomba.